Bi Tele, mimi nimekuja hapa kama siku zote ninavyokuja kuchukua ushauri kwako wewe. Bwana, ili swala la wajomba zangu wawili na swala la nyumba naona mpaka sasa hivi naona lina njia mtihani, kwa sababu ukiangalia wajomba zangu wote wawili Kingwendu na Kibacha hawaelewani, ugomvi mtupu, nashindwa sijui nifanye vipi ili niweze kuwapatanisha. Alafu na swala hili la kuhusiana na nyumba, wakati wowote nyumba inauzwa. Ili swala la nyumba wakati wote linauzwa. Sasa tunafanya vipi kuhusu swala hili?
Mi hata la kukwambia sina, lakini kwa sababu mi hapa ninapokwambia presha ilinipanda mie kwa ajili yao hiyo siku waliokuja hapa, lakini ninavyokwambia weye nenda nao hivyo hivyo, nenda washike shike ili waache haya jambo la kuuza hii nyumba, maana hii nyumba mie sitaki iuzwe wala sitaki ikodishwe, isipokuwa wao tu na ujini wao na pombe zao wakaja hapa na kuambia, wakanishika na kuambia, wala hata la kusema sina. Watoto wabaya wale, wabaya kweli kweli, na sijui hata vipi hasa, sijui wataacha lini hii kazi ya kulewa eh?
Mimi niliolewa ni kweli, sababu yani ndo wamezidi sasa hivi mtihani.
Nakwambia siku hiyo waliokuja waliniangusha presha vo hapa, na sijui watafanya vile mambo ya kulewa mpaka lini huyu baba mtu eh?
Ndio.
Wakaja yule baba mtu na yani manake hata sijui la kufanya.
Isitoshe ndio
Lakini babangu navyokwambia wewe, nenda katafute watu wazima ambao kuwa si mie, maana mie tena washanifanya kama nini tu, lakini watu waliokuwa hawa labda pengine watakuwa wanastahi au ehe, hao nenda kawazungumzie, halafu waitwe hao waambiwe.
wako wasikiliza. Lakini mimi nimejaribu kwenda kwa mzee mmoja ndo Kachara, nikamwomba ushauri sababu ndio mtu wangu sana wa karibu na kwa naye pia namwomba ushauri. Akanambia kwamba ile nyumba, akanipa ushauri mzuri na nikaufanya, lakini mpaka sasa hivi sijajua ule mrejesho wa ule ushauri nilipomfikishia mjomba wangu Kingwendu, sijui kauchukulia vipi.
Mie mpaka saa hizi ninavyokuambia ni hivi, utafute watu wazima ili uwahadisie vizuri, kwa sababu mie weshakuja juzi hapa wakatoa maneno ya ufetu yani manake hata sijui nikwambie nini. Sitaki hata vile kuwaona, sitaki, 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 sitaki kabisa.
Haya,
Walinitia uchungu mie kweli kweli ha?
nitafanya hivyo bibi, kwamba yote ulioniambia nitatekeleza na nitafuatilia mpaka nijue iko vipi.
Nenda kazungumze nao, Mwenyezi Mungu atakujalia babangu, maana wamefika kunambia mie mchawi, sijui nimechukua nazi nimempa Kingwendu,
Okay. Kingwendu huyu mjomba Kingwendu.
ehe, ili ivunjwe eti.
Si watu.
Basi kweli ni maneno hayo ya kusema.
Si maneno. Si maneno. Basi nitajitahidi bibi yangu nifuatilia kila jambo ili swala liweze kuwa sawa.
Tena kweli kweli mie mpaka saa hizi sitaki nyumba iuzwe tena, isiuzwe sasa.
Ndio. Usijali bibi.
Ehe.
We. Wafanya nini?
Nataka nikazanike pale kati.
Hazitakiani kwa hapa uzi watosha. Ziache hizi nguo, hizi nguo za mwanangu ziache.
Ngoja kwanza mzee, asikiliza basi.
Sasa hizi nguo za mwanangu zangu zako.
Oya.
Hebu ziache.
Halo mzee, unajua mimi sija kutoa panga afu nikarudi hivi hivi mzee. Nakuheshimu sana afu wewe mzee huyu. Nigawe nguo. Wewe vipi bwana? Wewe nishakwambia unaziandikaje nguo kiasara sana hapo nitakazianike kati pale kwenye jua.
Basi kujitayarisha. Mashaka bo.
Vipi?
Sasa nguo zangu, nguo za mwanangu, wewe wazianuaweza kuhusu na nini?
Hizi nguo nishakwambia tena. Mimi sipendi kuongea sana mzee wangu. Labda nikwambie ukweli.
Sijakwambia uzungumze sana.
Kwa hiyo kama huyu mzee vipi?
Ninakwambia uniachie nguo zangu.
Niachie hizi issue wewe, bora kausha tu. Yaani wewe roho hii nguo na roho yako bora nini? Unataka kuzingua.
Hazitakiani kwa hizo hapa pana uzi watosha huu baba.
Nguo na roho yako bora nini?
Ah.
Ah, unijue, ulizia kitaa kizima hicho nanjua kama brown cheese.
Kwani mtumbani hakuna tena nguo kama hizi?
Sema nini mwanangu, mimi sipendi kuongea sana. Ushanifahamu? Mimi nasepa. Alafu kama nini nenda unapokwenda mchizi, mimi naondoka. Mimi ndo mtoto wa Kibacha original.
Ah, nenda tu. Wewe nenda baba. Nenda. Hayo mapindi tutanunua mengine mie. Naye kanguo za mwanangu. Waja zianua. Mashaka haya. Mke wangu lele vinguo kashazichukua. Nanyi mwanika nguo hapa halafu mkatafuta safari mkenda. Kashazichukua. Chukua we. Tapata nyingine hizo mimi. Mungu atosha.